Mbona tunatazamana? Ina maana leo hatuli?
Mimi mazingira yangu tu leo sielewi. Kwa kama mazingira yangu sielewi, wewe ni mtoto wa kiume inabidi mimi na wewe tukae tujadili. Wewe si wa kiume? Tukae tujadili tunafanya nini?
Ah, najuta kupata baba kama wewe, maana faida sioni.
Wewe Mika koma. Tena Mika koma kabisa wewe, hujajilea wewe. Mama yako akakuacha hapo bado mtoto mdogo. Umejilea? Hebu sikia kwanza, wewe kwa Kaimbi wewe unapajua?
Francis rafiki yangu, kwa nini nsipajue?
Mambo si ndio hayo sasa. Sasa wale wenzetu wana uhakika wa chakula. Kwa sasa nenda pale kaangalie mazingira. Kama utokutana na ratiba yoyote ya msosi, au kama utakuta kuna mazingira yoyote ya uandalizi wa msosi, au kama utakuta wanatenga msosi, situation yoyote, fanya haraka kunikimbilia, twende tukale. Tukiukosa huo baba, tumeisha. Tule mchana huu, jioni tutajua pa kwenda kujitafuta.
Ngoja nikachole ramani, subiri matokeo.
Afu huo mdomo wako wewe Mika huo unakoma, umesikia wewe? Mimi ndo baba yako. Yaani iwe isiwe mimi ndo baba yako, niwe mvivu nisiwe mvivu mimi ndo baba yako. Huna pa kunipeleka. Fanya chapu.
We Franci! Franci!
Naam baba.
Njoo mwanangu. Sasa mwanangu, huko nimeshatoa mlenda, nimeutia karanga. Sasa cha kufanya hapa, nenda kalete unga nusu. Wai mwanangu. Angalia wasikukabe. Afu huyu mtoto mbona mweupe hivi? Au mamake alinipiga? Ah, jirani.
Niambie jirani.
Samahani jirani. Tunaweza tukazungumza mara moja hapo mbele kwenye kamti.
Sawa.
Twende samahani.
Kutoka
Yote 9-10 jirani. Kiukweli ninakupenda. Yaani unajua nimeshindwa mimi kuvumilia, nimekaa kwa sababu humu ndani kwangu mimi nyama hazibanduki. Asubuhi nyama, mchana nyama, jioni kuku. Yaani tunabadilisha badilisha, tunanyumbulika. Na hakuna huu mtaa asiyenijua. Mimi wananiita Kaimbi.
Makofi.
Kaimbi ni mmoja tu hapa mtaani. Sasa wewe unataka zile nyama nani atupikie? Eh? Nani apike zile nyama mule ndani? Kama sio wewe, ni nani mwingine? Nakupenda sana jirani.
Jirani, kumbe umepika nyama.
Ah, jirani, mimi tena kwa nyama. Yaani nyama hapa zibanduki. Bandika bandua, bandika bandua.
Yaani ungejua nyama ninavyopenda nyumbani umepika dagaa. Hasa dagaa mwenzio, yani nikilaga, najisikia vibaya. Bora nije unipe tota nyama kidogo, tota vimchuzi. Nende nikale na ugali. Alafu nikishakula nikija tutakuja kuongea vizuri.
Ah, jirani, mimi na nyama ya mchuzi wapi na wapi? Mimi napika nyama ya kukaanga jirani.
Wacha kumbe pika kukaanga. He, basi niwekee hata kwenye kifungashio hata finyango ngapi hivi ili nende nikale, alafu takuja.
Ah, sema bado haijaiva vizuri.
Baba, mlenda unaungua huku.
Afu wewe Francis koma wewe. Nani kapika mlenda? Hivi wewe mtoto mimi nilikuzaa kwa bahati mbaya au?
Kwa hiyo tusiseme kweli, kwani tumepika nini?
Mtoto hawezi kudanganya. Kuona niambia umepika nyama kumbe umepika mlenda. Lo, yaani wewe kwa ninavyokujua wewe.
Ah, jirani, basi tutazungumza baadaye.
Eti nyama ka.
Francis.
Nye huyu kabisa nimemwona pale kainamisha anachuma bamia. He, eti nyama makubwa. Na nilijua tu yani kwa uwezo wake naye mjua huyu eti apike nyama, tena nyama za kukaanga. Nilikuwa nakuchora tu.
Kweli ugali unanukia. Mbona mboga siisikii? Leo wanakula wa chumvi au?
Francis. We Francis.
Na
Alafu we maswala ya kunikuta mimi na wageni wangu unazungumza maswala ya mamilenda milenda, ukome. Ukome? Peleka ndani huko.
tukalia pale kwenye mti kwenye kahewa.
Wapi? Peleka bwana ndani.
Nisikilize mimi baba.
Peleka basi unapotaka wewe. Yaani huyu mtoto huyu. Na ufanye haraka uje ufuatie na mboga bwana. Ala.
Francis wa ugali?
Ah, kichwa chako.
Ka, Tu leo kisa ugali ndo unanijibu vibaya hivyo shoga yangu.
Koma, mimi sio shoga yako.
Kwa hiyo leo hatuchezi yote.
Eh, hatuchezi yote mimi na wewe. Kwanza leo sichezi mimi na wewe.
Ngoja nikaite jeshi langu tuje tuufaka mi.
Wanapanga kunimaliza.
Mshua! Mshua! Mimi nakusemesha wewe. Baba kule kimeiva. Tukichelewa dakika hii tumeisha. Twende. Mimi natangulia.
Wewe unaniacha ukale peke yako.
Yaani sasa hivi natakiwa nikupeleke tuition kabisa. Kwa sababu wewe unaanza kunizalilisha tu mbele za watu. Haya sawa. Mlenda na wageni wangu mimi ulikuwa unahusiana nini?
Sasa mimi nilikuwa naungua, kwani ningekaa kimya?
Sasa ndo uongee mbele ya mgeni wangu mimi masuala ya milenda? Kwani hapa wewe ushibi? Au ushibi? Wewe unakuwa mjinga sana. Mimi unanikera sana mwanangu. Na jioni uende tuition. Kabisa, yani niko lazima nilipe ila wewe unashinda huko huko.
Ah. Odi.
Karibu.
Eti anajua labda tuna shida na chakula wala.
Nganye nusu wageni wameweza kuja.
Watu tusije kupiga story, mnaanza kukimbiza machakula. Ah, za hapa jirani.
Sawa. Safi kwa majirani.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa kweli.
Karibu jirani.
Mshua kipara mimi napendaga mlenda.
Mnaenda
Sio kwamba unapendaga mlenda au njaa imekukomesha.
Asa mimi njana wapi?
yani hapo tu eti watu yani nani mpeni maji mtoto anayo jamani, acheni uchoyo.
Flasi wewe zungumza nao tu, nikizungumza mimi watasema nawaonea.
Yaani hiki ni chakula tu ndo kinafanya sisi. Hebu Mika nawa hebu ule mtoto ambaye huyu ni malaika. Ogopa sana kumnyima chakula malaika. Malaika nawa ule. Chukue maji.
Wewe shetani wajibu.
Nyoka lambi unga.
Ka! Ah, like father like son.
Kula mwanangu, kula mwanangu, kula. Mka umepanda bei.
Mwacheni basi na nyinyi.
Unajua kwanza jirani. Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Sasa sitaki tuvunjiane heshima. Yaani hapa kwa mwanangu sawa. Ikitokea kwa mfano tunajianzisha hapa, kila mtu anamkamata wake. Mimi na mudu wa kwangu mwanangu, wewe vipi?
Yaani ndio maana nimegundua kumbe wewe ndio maana uliachwa na mke wako. Na sio tu kuachwa na mke wako, na ndio maana mke wako wewe ameamua kukubandikizia mtoto umlee, baadaye mtoto atakuja kwenda kwa Uarabuni. Kwa hali ya kawaida, kwa maisha ya kawaida, na kuangalia tu kwa macho ya macho, ni macho ya nyama, wewe damu yako. Alafu wewe na Uarabu wako wote, mtoto mzuri kama wewe unakwenda kula mlenda. Huu mlenda.
Wewe unaongea nini wewe?
Mwanangu acha, aisewa.
Mika muongee, labda mimi nitaongea na nini?
Mwanangu wewe mwacha.
Usitujibishe wewe.
Oe.
Mwanangu achana na. Unajua mwanangu wewe una rangi ya mtume. Mimi toka nimekuzaa mwanangu una rangi ya kipekee. Wana wivu wewe umekuzaa Mwarabu.
Hehe.
Baba, sijapigwa mimi hapa.
Hapo tu ni ugali. Ingekuwa wali.
Vita. Vita ni vita mula.
Ingekuwa wale wangenyanyua paka juu.
Kama huyu ni mweupe, unajua wewe watu weupe na uchoyo haviendani. Yaani wewe unajua rangi yako na uchoyo haviendani. Unajua nyinyi hizi rangi zinapatikana Uarabuni tu.
Hivi Mika chakula kinaingia tumboni kweli?
Kuleni. Kuleni mlizike.
Kinaingia.
Sipigizana kena na mbwa.
Ka! Hey, Mika sisi mbwa. Tuwike.
Kama si mbwa tuoneshe mkia.
Safi. Sisi si mbwa. Mkia uko wapi?
Hemu angalie vizuri France. Hapo
Hey.
sogea huku, huyu ameshajamba huyu.
We baba una dhambi we baba.
Kaa kwa sogea huku mwanangu, wanajamba, kaa kwa hapa. Wewe nikuwekee kwa hapa. Kwa sababu mimi vita naiweza. Mimi vita naiweza.
Ah, we roho yako, yani we mweusi baba na roho yako hivyo hivyo nilichokuja kukigundua.
Ah, lakini ushuzi unanukia.
Nani kajamba? Wewe kwa mtoto koma wewe.
Wewe ndio umejama.
Nani Franci?
We umejamba na babako.
Wewe.
Afu mshua kipara nimejua kitu. Njoo nkunong'oneze.
Jamani, asanteni eh? Asanteni sana.
Kiguna njia.
We mtoto utakuja kukua wewe.
Na utakuja kuona.
Mwanangu achana nao. Unajua hapa mtaani wana wivu sana. Mimi ndio mtaa mzima nimezaa mtoto Mwarabu mtaa mzima. Na haki ya kujivunia.
Wewe Mwarabu mwenyewe wako.
Peleka huko. Lakini kila nikivuta picha sura yangu haiji kabisa hapa.
Mi wako baba. Sema nilivyokuwa tumboni nilijipaka vipodozi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.